Ujanani ndo muda. Kwa mujibu wa kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 27. Maombolezo 3:27, maandiko yanasema ni vema mtu aichukue nira yake awapo kijana. Ni vema mtu, ongea kwa sauti, awapo hiyo hapo. Ni vema mwanadamu aichukue nini wakati wa nini? Sasa naomba nikupe siri hapo. Anaposema mwanadamu, mwanadamu si ni wewe mwenye mwili. Mwanadamu ni mwili, uwe wa kike au wa kiume, ni mwili. Cha pili, nira ni lile dude limbao au ligogo wanamfunga mnyama kwenye shingo ili asiende kulia wala kushoto, aende kule ambako yule anayemwendesha anataka aende, aweze kufocus kwenye assignment. Lile libao ndo linaitwa nini? Ongea kwa sauti.
Nira.
Unafahamu wewe msomi mpaka umri huu, kama hujui wewe una matatizo. Kwa hiyo unapaswa kuwa unajua nira ndo anawekewa punda, anawekewa ng'ombe, wanafungwa labda mmoja au wawili, wanakuwa analima au wanabeba mizigo. Ile wanaweka hapa inaitwa nira. Kazi yake ni kumfanya huyo afocus. Akitaka kwenda huku linamzuia, akitaka kwenda huku linamrudisha, inabidi abaki hivi. Sema nira. Sasa kwa lugha nyepesi, ukiwa kijana lazima umeshapata kitu kimoja ambacho hutoi macho. Kuna vingine vinakuvuta kulia, vinakuvuta kushoto, lakini hauangalii. Umeangalia tu hapa, a man of God, a preacher of the gospel. Unaanza kuangalia wahubiri wenzako wanavaaje, wanaongeaje, wanachaguaje maneno, kwa sababu you know you are a man of God. Kama ni politician tayari una speech zote za Magufuli, una za Nyerere, una za ukiwa UDOM tayari unaelewa mwaka 70 na ngapi Sokoine alifanya nini, una story zote. You are very bright kwa sababu that's the area you want to shine. Lakini hapo ulipokaa wewe ulicho nacho ni kadi ya chama tu. Kama sio ya CCM ni ya Chadema, ila akili za siasa hujui. Labda na degree ya political science kama ukimaliza. Ila unataka uje uwaibie wananchi kwa kanga na kofia. Wadanganye wananchi na kanga na kofia. Una kitu kichwani. Muda ambao ulipaswa kujua hayo yote ndo unaangalia movie. Ndio huo muda unaoangalia Simba na Yanga. Huo muda ambao unaupoteza ndio ulipaswa kuinvest kitu kinachokwenda unakokwenda. Haya. Kwa hiyo ujanani ndio muda wa kuwa umejifunga tayari na kitu kimoja ambacho unakiboresha tu. Una kazi yako ni kiboresha mpaka dunia ijue kwamba upo. Unakiboresha. Wale wachezaji wakubwa mnaowasifu ni wachache ambao akiwa tayari ashakuwa mkubwa eti anaonekana mchezaji mkubwa, ni wachache. Ilitokeaga kwa mtu mmoja anaitwa Roger Milla, akiwa na miaka 37 akaitwa timu ya taifa 39 akafunga goli kombe la dunia. Roger Milla ni wachache. Yaani ni ajabu mpaka watu wanashangaa, eh? Lakini akina Cristiano wakiwa na 11 tayari wako academy. Akina Messi wametoka La Masia. Am I speaking with somebody here? Tayari wameshaanza kupractice mpira wakiwa na miaka 11, 13, 15, 16 tayari anaanza kucheza baadhi ya mechi za Barcelona. Barcelona kana katoto kamoja kanaitwa Yamali, Samba de Yamali, Yamin Lamar, Yamari. Hey, young boy 16. Wana kibeki kimoja huku beki tano kidogo kinaitwa sijui nani nani. Bas, somebody nani nani? Oh, ongea usiogope. Haimaanishi naelewa wewe una mpango wa kuwa kocha. Naelewa una mpango wa kuwa refa. Naelewa mpira ndo umri umeshakuacha, lakini bado unaujua. Wewe endelea kuongea usione aibu. Mbona mimi nafahamu? Na mimi ni mhubiri wa injili. Najaribu kukupa mifano relevant ya kwamba you are too late. Mwenzako ana 16 tayari dunia nzima inamjua. Kobbie Mainoo 18 years. Kobbie Mainoo Manchester United. Si sawa? Tayari yule dogo anakichafua pale katikati kama ana akili nzuri. Ana uhakika wa namba 18 years Manchester United. Timu ya taifa ya Uingereza anacheza. Jude Bellingham 19. Wewe una mingapi? Naomba nikuulize wewe una mingapi? Unasoma saa 3 na sapu 4. Ila unajua celebrities wote, nani anatoka na nani? Na kabla ya nani alikuwa na nani, na kabla ya nani alikuwa na nani.
Unajua kabisa maawara wote wa mtu mmoja maarufu, ila hujui unataka kuwa nani. Unasema hivi, sijajua kusudi langu, si nitalijua lini. Kuna mtu ananielewa hizi kero zinamuingia vizuri? Kuna mtu ananielewa huko nyuma? Ya, naelewa ukiwa unasikia sauti ilivyo. Ya, unaelewa? Ya.